Jina yangu Kiki ndio hiyo ameshikilia, anadanganya Morara eti oh, sijui ndio walikuwa wanasema eti oh, eti mimi nilikuwa shoga Kenya, sijui nikaolewa, sijui nikabadilisha jina. Mimi nilikuja hapa nikiwa naitwa hiyo jina yenye anasema. Nikafika US, I became a US citizen. When you become a US citizen, you have a chance to change your name to whatever you want to call yourself. Then when I came here, I make enemies in this country ni Morara. Unajua Morara anafanya kazi gani? Ni kutembea hapo county aseme huyu governor amekula pesa, huyu president amekula pesa, huyu amekula pesa. Kuna watu wengi wamekuja hapa wakiniambia, "Give us what you have, we will protect you." Mimi sijakuwa mnafiki nianze kupeana because I need protection, because me the only protection I need is from God. Sasa Morara wakinitishia hapa, wakinitishia eti oh, they will do anything for me, mimi niko na zenye zinaweza waharibia maisha yao forever because they will never be credited anywhere and anywhere. So mimi mtu sitaki kutishiana na watu. Mimi I'm just minding my own business. They need to leave me alone. So nikiendelea kukuelezea vile nilikuwa nakuelezea, bro. So hiyo wawili nikaitwa Samir Mogire Osoro from my previous name.
Umesema
Si ati ni kitu yenye imefichwa ama ni kitu yenye Morara anafaa kwenda kuinvestigate. There is no fraud that happened there. Sasa hiyo si kitu eti anakuja kuambia huko. Yeye ndiye anafaa kuja ambia hao watu ache, mbona yeye ni bibi ya gavana Kenya na bado ni bibi ya mzungu wa Amerika na kuna marriage certificate. That's what. Sasa tukianza kuchunguza na hapa tutaharibiana maisha watu wengi, na haifai kufika hapo, kwa sababu sisi wote ni Waafrika na Waafrika tunafaa kusimama kama Waafrika, tupigane vita hapa. Yeye amevuka mipaka already. Tulikuwa tunapigana vita ya maneno, ameshaonyeshana ujiza wengine, amekuja kuanika hadi sister yake. Who does that? Ukosekani umeiona mimi nikilia hapa, mimi ni mtu mwenye niko na nguvu. Mimi nimesikia maneno yameongea kwa hiyo nyumba hiyo usiku wote, na nikwambia mambo mengine hapa ni mambo magumu Boskani. Watu wanaenda wanaomba kwa nyumba, nikwambia mambo mengine utafikiria ni movie. Mambo ni mingi Boskani, ni venye sitaki kumwaga mtama hapa kwa sababu zingine siwezi ongea hapa kwa sababu vitu zingine tutafikishana huko mbele. Mambo ni mingi, watu wameletwa hapo. Bibi yangu anaamshwa usiku aende afurahishe wanaume. Niko hapo napambana, nasema no, this cannot happen. This is my wife, she's married. She can do that. Akikataa ni vita kwa hiyo nyumba, unafukuzwa usiku wa manane katikati. Hiyo siku yenye bibi yangu anaenda kutoka kwa hiyo nyumba, nimemchunga mimi hivi sharara. Unaona hiyo siku yenye napiga nduru, sikulala hata usingizi ng'o. Nimemwambia washa stima, funga mlango, weka simu hapo. Mimi nimemwangalia hivi saa 11 na dakika 6 nimerekodi. Kiki amefika mlango akiwa na mtoto wake mdogo anaitwa Genesis, mtoto huyo gavana. Amefunga mlango, amemwambia bado umelala, unatoka saa ngapi? Huyu akamwambia ninatoka, lakini sijaambiwa nimebukiwa ndege saa ngapi. Kama hivyo akaona niko kwa simu, akatoka mbio kwa sababu ananiogopa, anajua mimi ni mwendawazimu. Akatoka mbio akafunga mlango. Nikamwambia baby, funga hiyo mlango. Nikamwambia baby, usiamke, lala hadi saa 4 ndio tuamke. Bibi wangu hakuwa amelala hiyo usiku wote, tulikuwa tumepanga mabags ziko ready, nilikuwa nishambukia ndege. Bibi wangu akiamuka amechukua mabagi anatoka, ndio anaambiwa huwezi toka hapa. Anamuuliza nini baya, siwezi toka hapa? Eti you need to pay me 170,000. Anamwambia 170,000 gani? Mimi niko na pesa.
We watu wangu, mambo ni mengi, wakati ni mchache. And kutoka hapo ndio I think hapa alisema kuna picha za Morara.
I make enemies in this country ni Morara.
Tusikize.
Unajua Morara anafanya kazi gani? Ni kutembea hapo county aseme huyu governor amekula pesa, huyu president amekula pesa, huyu amekula pesa. Kuna watu wengi wamekuja hapa wakiniambia give us what you have, we will protect you. Mimi sijakuwa mnafiki nianze kupeana because I need protection, because me the only protection I need is from God. Sasa Morara wakinitishia hapa, wakinitishia eti oh, they will do anything for me. Mimi niko na zenye zinaweza waharibia maisha yao forever because they will never be credited anywhere and anywhere. So mimi mtu sitaki kutishiana na watu. Mimi I'm just minding my own business. They need to leave me alone. So nikiendelea kukuelezea vile nilikuwa nakuelezea, bro. So hiyo
Umesema 170 au ni 300K?
Acha ilisema 170 ikianza hapo. Mimi nikashangaa nikashindwa, 170 mimi ndo na make enemies in this country ni Morara. Unajua Morara ana
We watu wangu, kuna that part na ndio nitaweka ya kwanza. Captain Samir najaribu tu kuiangalia, sijui nimeipost wapi, but najua tu nishaipost juu nilikuwa nime record pale TikTok. Amesema kuwa Morara Kebaso alikuwa anatoka ama alikuwa in love na bibi yake, okay? And ako na mpaka picha za uchi kutoka hapa mpaka chini za Morara. Watu wangu, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Ndio unasikia hapo anasema, you know what guys, tulieni, Tulieni juu hii mambo ikiendelea sana itaharibu kwingi. And guys, acheni niwaambie ishaharibu juu nimesikia kuwa pale kwa zile video kuna video mpaka za wanawake wenye wako Amerika wenye huyu Captain Samir alikuwa ameoa, mabebi mama wake wawili, mmoja mzungu na mmoja ni Black America. Okay? Kwa hao wanawake wawili video zao za uchi ziko kwa zile video zenye zilitrend watu wangu. And guys, let me tell you, it's very very sad. Mimi he, huyu mwanaume huyu, hizo video zote niambie anaweka za nini kwa simu? Ujue kuna watu wenye wako na kasoro, kuna watu wenye wako na shida, unajua, and he is protecting his work, eh? Unasikia kuna amesema kuwa alitumiwa hizo video kwa simu ya kazi na huyu Kiki, na akimtumia hizo video alikuwa sasa anamthreaten, akamtumia hizo video, lakini anasema kuwa alizivuta haraka haraka, akasema cause ile simu ya kazi it is monitored, okay? Na ikikuwa monitored zile video zitapatikana kuwa anatumanishia watu na simu za kazi video za uchi, okay? So yeye ana protect kazi yake, unasikia anajiprotect, anasema hakuna haja ya kushinda kukuja mpaka huku, okay? Let us fight like Africans. Unaona, hataki juu anajua hii ikienda kule itamcost kazi yake. Na let me tell you, Captain Samir one day one time asipo change, if he don't change, okay, atakuja kujipata pabaya sana. You know, sometimes inaendanga inakuwa it's toxic, okay. Saizi kitu yenye anataka, kama anataka bado kukua famous and akuwe kwa mtandao, kitu yenye anafaa, lakini saizi haiendi sana juu saizi like washafanya ile kitu kubwa sana. Ni kama Nyako, the moment tu kinembe ya Nyako iliingia tu hivi kwa mtandao, hivyo tu ndio Nyako alitupa fame kabisa. Saizi huwa tunaenda kusikiza watu wengine, Nyako anakujanga kama guest kama watu wengine, lakini that time watu walikuwa wanajaa kwa life yake. Saa hizi Nyako huwa anaingia kwa life za watu wengine tu kama guest wa kawaida. Hiyo time Nyako hata alikuwa amekosana na TikTokers wengi sana, okay? Lakini the moment kinembe yake ili trend online, that's the time I lose it. So saa hizi huyu mtu kama alikuwa anataka tu bado kukaa pale afanye ile crowd chase tu yake na saa hizi na bibi yake juu ashaoa na bibi mama, wakae chini wa plan, eh? Wajue sasa venye watachezea Wakenya wakiwa tu watatu, lakini wakishaingiza watu wengine tena itakuwa mbaya. Wakishaenda sasa kurekodi uchi za watu itakuwa mbaya. Wakiendelea kufanya hiyo mambo ya lesbian and sijui walisema ni homosexual, itakuwa mbaya, itakuwa mbaya. Hey, anyway guys, wao tu wanatengeneza pesa. We are here watching the video, tunastuka, we are like ha, ni Hannah Benta nini. At the end of the day, all these people wote their money in their account. Sisi tunabaki tu na mshangao. Wewe unabaki na nini? Tunabaki tu na mshangao watu wangu, but wao wanafanya mambo zao, wanaanikana. Mtu mwenye sasa pale nafikiria maybe hajatoka na kitu yenye ya maana ni mtu kama Kiki. Ameifanya when it's very very early. Hata kama angekuja kuanika zile video, at least ange give it some time. Alafu akuje sasa kuanika baadaye. At least akuwe amegain that fame. Lakini saizi yeye mwenyewe anataka fame. I think she don't have a good advisor. Juu kama angekuwa na good advisor, hangeweka hizo video saizi, ange wait, ange give it time. Lakini saizi ameharibu. Ameharibu juu ashazieka. Saizi watu watamsahau. Atasahaulika hivyo hivyo, unaona. Lakini ange take time. Hata hili angekuwa tu anawathreaten na zile nani, huyu Captain Samilo anakuja anasema, ah, wewe unanithreaten tu na video. Angekuwa bado anamuongelelea. Lakini saa hizi ataongelelewa tu siku mbili tatu na story ya Kiki itaishia hapo. Juu hana kitu ingine ya kuthreaten nayo nani. Unaona kama saa hizi Captain Samil bado anaongelelea Morara. Juu bado ako na picha zake za uchi. Anaendelea tu kumuongelelea. Na each and every time Morara atakuwa anaenda kuongea hivi, Captain Samilo atakuwa anaamka anamwambia, we, unajua niko na picha yako ya uchi. Aha, that's how it will be. Mambo ni mengi wakati ni mchache watu wangu. Anyway, maisha ni yao, wao wanatengeneza pesa. Wametengeneza nini?